Nakuru hoye! Nyinyi ni waungwana kabisa. Habari, habari huku. Nyinyi ni waungwana kabisa. Mumesikia viongozi wetu wakinena. Mimi nataka tu niongeze moja. Mulipigia nani kura? Ni nani? Sa alishinda. Sasa yeye aliuza sera zake, si ndio? Akatembea Kenya nzima, akauza sera za manifesto ya Kenya Kwanza, si namna hiyo? Mulimpatia idhini ili atekeleze hizo sera. Sasa hawa jamaa ambao mulishinda, sera zao hamukubali, mulikataa. Sasa wanajaribu kusema wanataka rais wa Kenya William Ruto awachane na sera za Kenya Kwanza, aanze kuuza sera za Azimio. Inawezekana kweli? Inawezekana? Yaani hawa jamaa wanasema, si nyinyi ni waungwana, mnaelewa mambo ya ulimwengu. Kule Marekani nani ni rais? Si ni Biden? Si ni Biden? Na Biden alishinda nani? Si alishinda Trump? Ati sasa wewe taimajiniri, eh? Taimajini ati sasa Biden aanze kuuza sera za Trump. Inawezekana? Inawezekana kweli? Basi Azimio watu wache, kwa sababu sera zao hazikupendeza Wakenya, ni Kenya Kwanza. So we cannot allow a situation where Azimio are trying to tell us to adopt policies that are not Kenya Kwanza policies. Hiyo ndio full stop tunapeana, tunasema let Kenya Kwanza and President Ruto implement their manifesto. Asanteni sana.
Haya, tuko na kijana anaitwa Ndindi Nyoro wasalimie.
Watu wa Njoro oye! Harambee! Bado mko pale pale. Na kwanza hata kunanyesha, baraka ya Mungu leo iko Njoro na iko Nakuru, kwa sababu baba wa taifa, rais wetu wako hapa siku ya leo. Mimi niko na jambo moja peke yake. Wale majamaa wameita mkutano leo na wakaanza kukoroga, wanasema ati wameappoint wabunge wao kuangalia ile dialogue yao, ati kisha wataripoti kwa wazee wengine wa chama chao, na pia wakaleta vitisho, wanasema ati lazima turudishe wale Terera 4. Tunawaambia hawa waturudishi, wameenda nyumbani na wameenda wakiendanga. Na ya mwisho, tukiwa hapa Njoro, tuwaeleze wafanye nini. Wacha hata kuweka sufuria kwa kichwa, tunawaambia waweke nyungu, waweke nyungu hata ikiwa na githeri. Hakuna mkate nusu na hakuna handshake na hakuna kitu watafanya, kwa sababu William Ruto rais wetu huyo sio wa Cerelac. Huyu ni wa Cerelac, huyu ni wa Mokimo na Mursik. Wanaweza tisha huyu? Mimi nauliza rais wetu kwa heshima, weye aendelee kuweka maneno ya barabara na uchumi. Hii maandamano awatie watu wadogo kama sisi, tutanyorosha hawa watu. Watu wa Njoro, mnataka handshake? Hamunataka handshake? Mnataka maandamano? Wenye tunataka maendeleo, mkono juu, mkono juu. Asanteni sana.
Tuko na mrembo wetu anaitwa Susan Kihika.
Njoro hamjambo. Your Excellency Rais wetu, mimi sitaongea sana isipokuwa kusema asanti sana kwa yale maendeleo umeendelea kutupatia katika kaunti ya Nakuru. Sasa umefungua barabara, wakulima wataweza kuleta chakula kwa soko, si ndio hiyo? Na nyinyi watu wa Njoro, mnajua rais wetu alitupatia minister round hii kutoka Nakuru County wa mashamba. Mnajua hivyo? Na Your Excellency and our Minister for Lands, tuna shida sana hapa Nakuru ya mashamba ya caveats. Lakini sasa kwa sababu waziri yako hiyo Manana ni wa Nakuru, lazima aanze hapa Jerusalem, si ndio hiyo?
Si ndio hiyo? Na ile ingine, Your Excellency, ni maneno ya haya maji. Tuliongelesha wananchi wetu wa Nakuru County tukiwaomba kazi, tukawaambia tukiingia shida ya maji tutamaliza. Kwa hivyo Itare Dam ikianza, Your Excellency, Nakuru sasa itakuwa sawa na itaendelea kuwa food basket ya this area and for the country. Na nikimalizia, Your Excellency, hii maneno ya Agro City yenye tunafanya na wewe, aggregation centers na industrial park. Hawa wananchi wetu, Your Excellency, shida kubwa sana ni kukosa kazi. Hawa vijana wetu wengi na wanataka kufanya kazi. Kwa hivyo tutasaidiana, na ninakushukuru kwa sababu tangu uingie tumekaa mikutano mingi sana ukinisaidia kupanga Nakuru. Kwa hivyo vile tutasaidiana, Your Excellency, ukileta hiyo affordable housing na low cost housing, na mimi vijana wetu wa Nakuru County najitolea kuwasaidia kupata technical skills za kupata kazi kwa hiyo ujenzi, si ndio hiyo? Kama ni kuwa ma electrician, plumbers, painters, wa kuweka tile na hiyo ingine yote. Na pia kwa hizo aggregation centers, our farmers mtaweza sasa kuwa hamuna post harvest loss. Nikimaliza, Your Excellency, unajua sasa nikiwa governor siwezi ongea siasa sana, lakini nilitaka ufike hapa leo nikuangalie macho kwa macho, nione kama siku hizi umekuwa soft, kama yule mtu akitendawili ameweza kukushake kidogo. Nikwambie Nakuru County tuko gangari. Nakuru County hatutaki handshake. Mnataka handshake? Nakuru County hakuna nusu mkate. Na Nakuru County hakuna maandamano, tunaandamana kwa shamba tukipanda ili bei ya chakula ishuke. Thank you very much, Your Excellency.